Nasema kwanza tunamshukuru Mungu kuweza kufika salama maeneo haya. Ya sisi kama wachezaji na viongozi kwa ujumla tumejiandaa vizuri kuweza kupambana katika mchezo wa Jumamosi kuweza kupata matokeo.
Ni timu ambayo imeshaonja ladha kwa kwenye nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini ni timu nzuri kwenye eneo la ulinzi na ushambuliaji. Mmejiandaaje kama Simba kwenye maeneo yote kuhakikisha kwamba mnavuna alama tatu mbele ya Singida? Liti sio uwanja mwepesi sana, tunafahamu.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa pamoja na viongozi. Ya, tutafuata maelekezo kutoka kwa walimu wetu, naamini inshallah tutaweza kushinda mchezo.
Mwanzoni ligi wakati inaanza ulipata nafasi na ulikuwa unafunga I think kama goli tatu hivi. Juzi pia tukaona mwalimu amekupa nafasi. Pengine unawaahidi nini mashabiki endapo utaendelea kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba?
Kwanza mimi nachoahidi waendelee kutusupport, ya waendelee kunisupport. Na nilikuwa nje kwa sababu majeraha kidogo, lakini alhamdulillah sasa hivi niko fresh. So waendelee kunisupport, makubwa yanakuja.
Malengo kwenye
Mwalimu amezungumza kuhusu ubora wa Singida kwa namna alivyofanya follow up kwenye kikosi cha Singida ambacho mnacheza nacho tarehe 28. Amewaambia nini kuhakikisha mchezo huu mnakwenda kufanya vizuri, na wewe kama mchezaji ambaye unatamani labda kupata nafasi kwenye mchezo huo na kufuata kile ambacho mwalimu amekueleza?
Siko mbali sana, maelekezo yapo, ya especially sana sana mazoezini. Ya, naamini tunachokitrain ndio tunachoenda kukifanya katika uwanja wa mechi, so maelekezo ni yale yale ambayo tunapewa mazoezini. Basi.
Ushindani umekuwa mgumu kiasi gani kwa upande wenu kama Simba? Mmecheza michezo 14, mko kileleni, lakini ushindani unaonekana upo kila sehemu. Kwa upande wenu umekuwa namna gani?
Ya, naweza nikasema ushindani lazima uwe mgumu kwa sababu hii ni Premier League. So kila timu unakutana nayo iko vizuri, inajiandaa kuweza kushinda katika michezo yake. Ya, kama hivyo.
Kuna namna ambavyo mnatazama msimamo wa NBC Premier League pengine inawasukuma kiasi gani katika michezo ambayo inaelekea tayari kumaliza raundi ya kwanza?
Ya, kwa upande wetu tunatusukuma because tunataka kumaliza raundi ya kwanza tukiwa kileleni. Ya, hivyo tu tukiwa kileleni.
Malengo kama mshambuliaji sasa. Watu wanatupia tu huko, kila mtu ana malengo yake, goli fulani, goli fulani kwako.
Wanatupia. Wanapata nafasi.
Wanafunga ndio.
Wanapata nafasi. Na mimi nikipata nafasi nitatupia.